Any of you ever worked as hard as these farm workers? Any of you? A single one of you ever worked as hard as these farm workers? One of you. Raise your hand if you think you have.
Oh, that was ready to use his. You're ready, huh?
You think any of you have worked as
Makabiliano makali yalizuka kati ya waandamanaji na maafisa wa uhamiaji wa Marekani katika shamba moja huko Carpinteria, jimboni California, jana Julai 10 mwaka 2025, baada ya msako wa uhamiaji ulioibua taharuki kubwa kwenye jamii wenyeji. Kwa mujibu wa video ya angani iliyorekodiwa kutoka eneo la tukio, maafisa wa udhibiti wa mipaka walionekana wakisimama katika mstari wa mapambano huku wakizuia kundi la waandamanaji waliokuwa wakilalamikia uwepo wao. Baadaye maafisa hao walitumia gesi ya kutoa machozi ili kuwatawanya waandamanaji baada ya makabiliano kuzuka. Mashuhuda wanasema maandamano hayo yalikusanya watu kadhaa waliokuja kwa haraka kulinda wafanyakazi wa shamba waliodaiwa kulengwa na msako huo. Waandamanaji walikuwa wakipaza sauti wakisema sisi si adui, huku wakikabiliana uso kwa uso na maafisa waliovaa mavazi ya kujikinga na silaha nzito. Msako huu unakuja wakati ambapo utawala wa Trump umeendelea kuongeza juhudi za utekelezaji wa sheria za uhamiaji hasa katika maeneo ya kusini mwa California ambayo yana idadi kubwa ya wafanyakazi wahamiaji, wengi wao wakiwa hawana nyaraka halali. Hata hivyo, mwezi Juni, Rais Trump alikuwa ameonyesha ishara ya kutaka kupunguza ukali wa operesheni hizo kwenye mashamba, akionya kuwa ukamataji wa wafanyakazi wa mashambani unaweza kudhoofisha uzalishaji wa kilimo na uchumi wa ndani wa Marekani. Tunapaswa kulinda mipaka yetu, lakini hatuwezi kuharibu kilimo chetu, Trump alinukuliwa akisema katika hotuba ya awali. Hadi kufikia sasa, maafisa wa CBP hawajatoa maelezo kamili kuhusu idadi ya watu waliokamatwa katika msako huo, lakini mashirika ya kutetea haki za wahamiaji yameeleza wasiwasi mkubwa juu ya athari za kiutu kwa jamii zinazotegemea kazi za mashambani. Viongozi wa eneo hilo wakiwemo wabunge kama Salud Carbajal wamekosoa msako huo wakisema ni wa kiulimwengu usiozingatia athari za jamii na za kiuchumi kwa wakulima, familia za wahamiaji na usalama wa jamii kwa ujumla.
Maybe you should start at the White House. Maybe that's where you should start.
Yes.
That's where the real criminals are, the pedophiles, the rapists, the criminals.
There's no way this is what you had in mind when you signed up for to protect the people here.
You swore allegiance to the Constitution.
You swore to protect the people.
Yes. We pay your salary. Don't forget that. We pay you.
We're your mothers and fathers and your brothers and sisters.
We pay you. Thank you. You should be ashamed of yourself.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.